Kali la wanamgambo la Al-Shabab lilirudisha mikononi mwao mnamo Julai miji ya Sabid na Anole. Hizi ni taarifa ambazo zimeandikwa na vyombo mbalimbali hivi karibuni. Kundi hilo linaidhibiti miji yote ya kimkakati ya Mokori, Tardo na Burk Akable ya eneo la kati mwa Somalia na kulipa uwezo wa kuyazingira maeneo yote ya serikali pamoja na njia za usambazaji mahitaji muhimu. Al-Shabab limepindua meza kwa kuyakomboa maeneo muhimu waliokuwa wameshayapoteza kwa serikali kufuatia operesheni iliyoanzishwa na Mogadishu mnamo mwaka 2022. Kwa hakika ripoti zinaonyesha operesheni za kupambana na ugaidi nchini Somalia zinaonyesha zimedhoofika na hasa katika utekelezaji wake, na miongoni mwa sababu zikitajwa kuwa ni kuibuka kwa misuguano kati ya serikali kuu mjini Mogadishu na zile za majimbo kama vile Puntland, msuguano ambao umetatiza utekelezaji wa operesheni hiyo. Katika miezi ya hivi karibuni, Marekani iliendesha mashambulizi ya anga dhidi ya Al-Shabaab kwenye eneo hilo la Puntland, lakini kundi hilo liliongeza hujuma zake hata kwenye maeneo ya kusini na kati, jambo ambalo limeonyesha dhahiri wasiwasi unaosababishwa na mianya iliyopo katika mwelekeo wa kimataifa kuhusu kulikabili kundi hilo. Somalia inaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao, uchaguzi ambao huenda ukawa wa kwanza utakaohusisha kura za moja kwa moja za wananchi. Lakini je, hali hii ya usalama inatoa kitisho gani kwa uthabiti na mustakabali wa taifa hilo la pembe ya Afrika? Jeshi la serikali ya Mogadishu limeshindwa kupambana na Al-Shabab au limekosa kuwezeshwa vya kutosha? Ujumbe wa Umoja wa Afrika nchini Somalia, ATMIS, una jukumu gani nchini humo? Kwenye maoni mbele ya meza ya duara leo tumemwalika msemaji wa jeshi la Uganda aliwahi pia kuwa sehemu ya kikosi cha nchi hiyo Somalia, Meja Jenerali Felix Kulayigye kutoka huko Nairobi, mwandishi wa habari ambaye ni mkuu wa chama cha waandishi wa habari wa kimataifa Kennedy Wandera, na yuko pia mtaalamu wa masuala ya usalama kutoka Nairobi, Dr. Luche Tulikaka. Mjini Bonn ni mimi Saumu Mwasimba. Karibuni sana.
Asante.
Na nianze kwako moja kwa moja Meja Jenerali Kulayigye, na hasa kwa sababu umewahi kuzishuhudia operesheni zenu ambazo zimekuwa zikiendeshwa kule nchini Somalia na kikosi cha Uganda kimekuwa sehemu ya wanajeshi hawa wa Umoja wa Afrika wanaoisaidia Somalia. Kwa mtazamo wa kiulinzi, Somalia unaweza kutuambia iko katika hali gani hivi sasa?
Asante kwa kunialika. Somalia kwa muda huu iko katikati. Kuna maeneo ambayo bado tunadhibiti, na namna nilivyosema, kuna maeneo ambayo Alshababu walishika. Wewe umetumia neno la kukomboa, mimi sikubaliani na neno hilo, lakini Sabida Nole tumesha ushika tena huko mikononi mwa serikali ya Somalia. Vile vile na Barire hivi majuzi tumeukomboa licha ya vita vikali ambao tumepoteza askari kama 8 hivi wakati tunapambana nao wagaidi wa Al-Shabaab wakipoteza zaidi ya 50. So hali ni hivyo, na bado wanatishia kuvamia maeneo mengine, pamoja na kuwa tunazidi kurudisha hii miji.
Ukisema kwamba bado wanatishia kuichukua miji mingine, umekataa kwamba neno kukomboa hapa haliwezi kutumika, lakini miji hii ambayo inasemekana kwamba Al-Shabab wameitwaa tena, ngoja nitumie neno hilo, ni miji ambayo jeshi la Somalia lilikuwa limefanikiwa kwa usaidizi wenu, lilikuwa limefanikiwa kuichukua hii miji, lakini Al-Shabab inaonyesha wamepata nguvu na kuja kuwapokonya tena.
Ni ukweli, na tatizo ni makosa aliyofanywa, aliyotendeka wakati wa mipango kutoka AMISOM, vile ndio hiyo ATMIS, sasa sijui AUSSOM, bila kukadiria hali halisi ilivyo kwenye nchi ya Somalia. Kufikiria mchango wa pesa tu na kuhesabu muda wakati unakabiliana na waasi, unakabiliana na wagaidi, inakuwa sio nzuri, na matokeo ni hayo hayo. Yani uamuzi ulichukuliwa kwa ajili ya upungufu wa pesa kutoka Umoja wa Ulaya kwamba tupunguze jeshi, na ukiamua kupunguza jeshi bila kukadiria hali yenyewe jinsi ilivyo, unakuwa unaota tu na unakuwa unakaribisha matatizo sasa hayo ambayo tumeona sasa hivi.
Ni baki kwako Meja Jenerali Kulayigye.
Miongoni mwa majukumu ya jeshi la Umoja wa Afrika ilikuwa ni kulisaidia hili jeshi la Somalia kuwa imara kupambana na kundi la Al-Shabaab, na inatambulika kwamba kikosi cha ATMIS kilikabidhi majukumu mwaka 2022 kwamba jeshi la Somalia la sasa lisimamie usalama wake yenyewe, lakini bado ATMIS ikijumuisha kikosi cha Uganda wako Somalia. Unasema hapa unahisi yalifanyika makosa, kwamba jumuiya ya kimataifa inafikiria tu suluhisho ni kumwaga pesa, lakini kwako unahisi hilo sio suluhisho. Kazi ya kikosi chenu ni nini hivi sasa Somalia, ikiwa majukumu ya kulinda usalama mliyarudisha kwa jeshi la Somalia?
Kwanza, ukiwa unakabiliana na nchi ambayo ilikuwa haina uongozi, failed state, hufai kukimbilia suluhisho la mwisho, ni kujenga taratibu. Tangu 2007 jeshi letu limekuwa pale, na mwanzoni tulikuwa peke yetu, yani ilikuwa kuna pesa. So wanayokimbilia pesa, wanayofanyia pesa walikuja baada ya Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya kuanza kuhudumia vikosi vilivyo Somalia. Nashukuru Burundi walijiunga mwezi 11 mwaka huo huo 2007. Waliobaki walikuja baada ya kusikia kuna dola, na hiyo kwanza mimi ndio nawachekelea. Ina maana hawajali hali ya wandugu wa Somalia, wanajali vyenye wanavyopata au mpato. Swali la shida ya kwanza ni hiyo. Shida ya pili, waliokuwa wanatoa msaada wa pesa wao walianza kusema kwamba jeshi lipunguzwe. Uganda ilikuwa na vikosi ambao vina jeshi 22,000, wakaja wanapunguza wanapunguza hadi 6,000. Somalia kwa upana inashinda Uganda mara pili na nusu. Je, jeshi lilikuwa limeshikilia ikiwa 22,000 ukapunguza hadi 6,000, wewe unakadiria vipi maeneo ambayo tumetoka umehesabu namna gani? Licha ya hiyo, tulikuwa tunaona kwamba nchi mbalimbali zinajaribu kusaidia Somalia kujenga jeshi. Hiyo ni nzuri, lakini na shida ya kwanza ni kwamba lazima ili jeshi lipewe muda kujuana, yani mtindo au doctrine za nchi zinatofautiana. La tatu, umepatia serikali ya Somalia jeshi bila uwezo kiuchumi. Je, hao wanajeshi ambao umepatia serikali watalipwa vipi kimshahara? Wakati huo umeshatoa jeshi la Umoja wa Kimataifa, I mean Umoja wa Afrika, AUSSOM, na unategemea kwamba watajitegemea kwa muda mchache tu. Je, kwa nini hatuwe wavumilivu tukajenga uwezo wa serikali hiyo?
Meja Jenerali Kulayigye, ngoja nikuachie hapo, na hivi sasa labda tumsikie huyu mwandishi wa habari Wandera. Yeye ni mwandishi wa habari ambaye vile vile anasimamia chama cha waandishi wa habari wa kimataifa. Maana yake ana ufahamu mkubwa kuhusiana na yanayoendelea Somalia, kwa sababu nako huko wana taarifa na wana waandishi huko. Wandera, hali ya Somalia kwa jicho la kiuandishi, umemsikia Meja Jenerali Kulayigye akizungumza mengi kuhusiana na hali kwa mtazamo wao kama jeshi na matatizo ambayo ameyataja hapo, ikiwemo kupungua kwa jeshi la kupambana na Al-Shabaab kutoka 22,000 mpaka 6,000. Wewe kwa jicho lako, ikiwa utaichanganua hali kama mwandishi, unaweza kuizungumzia vipi?
Asante sana Saumu. Nafikiri swali lililopo kwa sasa ni kwa mfano ninachoweza kuanza nacho ni kwamba kumekuwa na matatizo hasa ya waandishi wa habari kuripoti kuhusu makabiliano kati ya vikosi vinavyounga serikali mkono na wale wanamgambo wa Al-Shabaab. Lakini kutiririka kwa ukweli kutoka kwa hali halisi ilivyo kumekuwa kumewaweka sana baadhi ya waandishi wa habari nchini Somalia katika matatizo makubwa sana, hasa na serikali ambayo mara nyingi wakati kumekuwa na makabiliano kama haya inajaribu kubana yani ujumbe au kubana ujumbe ambao unaweza kuwafikia wananchi kuwatahadharisha na hali ilivyo. Na mara nyingi tumeona kwamba kuna baadhi ya waandishi wa habari wanalazimika hata kuelekea Nairobi kuripoti yanayohusu Somalia, na hilo limekuwa tatizo kubwa sana la wananchi kupata ujumbe au kupata maelezo au maelekezo kuhusu hali ilivyo nchini humo. Lakini kwa mtazamo wa hali ilivyo, kwa jicho jingine ni kwamba kule kuhamishwa kwa majukumu ya kiusalama kutoka kwa ATMIS na kuelekea kwa vikosi vya kusaidia na kuimarisha udhibiti wa Umoja wa Afrika nchini Somalia, AUSSOM, nafikiri kuliacha pengo fulani. Nahisi kwamba Somalia haikuwa na uwezo unaostahili wa kupata majukumu hayo, na iwapo kulikuwa na japo kulikuwa na kule kupunguzwa kwa idadi ya wanajeshi nchini Somalia, huku Somalia ikisema kwamba ina uwezo wa kukabiliana na wanamgambo hao. Sasa wanaendelea kubishabisha na kumekuwa na taarifa kwamba huenda wakafika Mogadishu, na hilo ndo lengo lao, kwa sababu unapoangalia wanamgambo wa Al-Shabaab na ISIS ile na pia na Daesh, unakuta kwamba kunakuwa na tatizo kubwa sana kwa serikali. Huenda serikali bado haina ule uwezo, ingawa wanataka kupewa huo uwezo kujidhibiti dhidi ya mashambulizi hayo. Nafikiri Somalia kwa sasa inaweza tu kuwarudia majirani au nchi jirani na Umoja wa Afrika na kuomba msaada zaidi, kwa sababu jinsi hali ilivyo inakuwa tatizo kubwa sana kwa Somalia, kwa sababu kila siku kunakuwa na mashambulizi, na hata wananchi kupata taarifa kutoka kwa asasi za kiraia au kupata taarifa kutoka vyombo vya dola inakuwa ni tatizo kubwa sana, na hilo kwa kiasi kikubwa.
Ukiyazingatia mambo aliyoyazungumzia Meja Jenerali Kulayigye hapo awali kuhusiana na makosa ambayo yamefanyika mwanzo katika kuimarisha kikosi cha kusaidia Somalia, ikiwa ni pamoja na kukataa kujitolea kwa mataifa mengine mpaka pale waliposikia kwamba kuna fedha inakuja kutolewa, ndipo nchi nyingine zikajiingiza katika kusaidia kwenye mgogoro huu. Wandera, kwa kuzingatia hayo yote aliyoyazungumza Meja Jenerali, unaweza kufikia umbali wa kusema hali ya Somalia ni mzozo uliopuuzwa, na hasa pia ukitazama namna kundi la Al-Shabaab linavyoendelea kuidhibiti miji muhimu?
Bila shaka ni mzozo uliopuuzwa na mkakati ambao nafikiri bado una mianya mikubwa sana, kwa sababu si siri tunaona hata nchi wanachama ambao wanachangia vikosi katika hii AUSSOM, hivi vikosi vya kusaidia na kuimarisha udhibiti wa Umoja wa Afrika nchini Somalia. Unakuta kwamba kuna nchi, kwa mfano kulikuwa na taarifa kwamba hata baadhi ya wanajeshi hasa kutoka Uganda hawalipwi. Kuna wengine ndani hapo ambao pia wanalalamika kwamba wanaambia waandishi wa habari kwamba hawajalipwa. Sasa unapompeleka mwanajeshi kama yule mbele kupambana na wanamgambo na hajalipwa mafao yake yanayostahili, inakuwa ni vigumu sana kwanza kujitolea kupambana. Kwa hivyo nafikiri ni mzozo uliopuuzwa kwanza kutokana na uungwaji mkono wa nchi jirani. Labda upuuzwaji huu unaweza kutokana na uhalisia kwamba Somalia inasema kwamba inajiweza na inaweza kuhamishiwa majukumu ya kiusalama, lakini nafikiri kabla kuhamishiwa hayo majukumu ya kiusalama, nchi jirani na Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa kwanza zingekaa na Somalia kwanza kuanza kutathmini iwapo ina uwezo wa kujisimamia, kwa sababu hali ilivyo ni kwamba ule ukweli uliopo, iwapo hapata kuwapo na suluhisho la haraka na nchi hizi kuja pamoja na kuongeza vikosi katika vikosi vinavyo vile vya AUSSOM, kutakuwa na tatizo kubwa sana hasa kwa Somalia na serikali kuu nchini humo kupambana na wanamgambo wa Al-Shabaab ambao mara nyingi imekuwa ikiripotiwa wanatekeleza mashambulizi hata kuelekea Mogadishu, na hilo linakuwa ni tatizo kubwa sana kwa nchi ya Somalia.
Dr. Likaka, Wandera anasema kwamba Somalia itabidi wategemee tu majirani katika kuwasaidia, na tunafahamu liko jeshi la kimataifa kama ambavyo tumezungumza toka mwanzo, na vile vile kuna wanajeshi kutoka nchi moja moja kama Marekani. Marekani imekuwa ikisaidia kufanya mashambulio kule dhidi ya Al-Shabaab, lakini unadhani nini kilichoshindikana kurejesha uthabiti kikamilifu mpaka sasa, Dr. Lukaka, au labda kitu gani kimelikwamisha jeshi la Somalia kuwa na uwezo?
Ukumbuke kwamba Al-Shabaab na vile wameendelea kupigana na vile walipoanzishwa ama kuasisiwa hapa awali ni kwa sababu ya kutaka kudhibiti taifa hili, na mipango iliyopangwa na yale mataifa ya kwanza kuingia kule yalikosa kuwa na ile kuingiliana wazi kwa siasa ama uongozi wa siasa na mikakati ambayo inatumika na wanajeshi kama vile jenerali aliposema. Na hapo ndio unapata kwamba tatizo kubwa linaanzia pale, kwa sababu matatizo mengi yanajitokeza kwa sababu ndio utatumia vyombo vya dola, lakini bila kuingiana na siasa hatutakuwa na amani ya kudumu. Na ni kwa sababu Udhibiti wa taifa kwa sasa uko mikononi mwa Al-Shabaab. Na tatizo lingine ni kwamba ATMIS wakati wanapofanya hiyo handing over na kujipanga kutoka kwa kikosi moja kuelekea kwa kingine, pale wanakosa mipangilio dhabiti ya kuweza kuwalinda ama kushughulikia na hao magaidi, kwa sababu mipango hii inafanywa na mataifa ya nje bila kuwahusisha Wasomali wenyewe. Kumbuka kwamba tatizo ambalo tuko nalo hasa, Somalia ni taifa ambalo mataifa mengi yameingiza mikono yao mule ndani. Uturuki iko kule, mataifa ya Uarabuni yako kule, Marekani yako kule, majirani vile ndugu yangu amesema, Ethiopia na Kenya. Na ndio hivyo msaada wenyewe hautoshi, kwa sababu kuna msaada uhafifu sana kwa vikosi. Vikosi hivi havifanyi kazi kwa pamoja, na ndio imekuwa rahisi kwa sababu kuanzia mwaka wa 2022 wakati tunaona mabadiliko yakitokea, ndio Al-Shabaab imekuwa ikiendelea kupata nguvu na kuweza kukomboa ama kuiteka miji hii yote, na kwa sasa hata huduma kweli huenda zikakwamishwa kabisa, kwa sababu hata maeneo yote ambayo hawa wanajeshi wamekuwa wakidhibiti hayana nguvu kwa sababu ya miundo misingi ambayo haijatengenezwa ili serikali ya Somalia iweze kujisimamilia na iweze hata kutoa fedha za kuwalipa wanajeshi wao. Lingine, tunapoangalia upande wa fedha ndio ni tatizo kubwa, lakini lingine tena, haya mataifa mengine yako na interest ama wako na mambo fulani ambayo pengine wanatilia maanani, na hasa wakati huu Somalia inapoelekea kwenye kura za mwaka ujao, utaona kwamba huyu kiongozi ama rais aliyopo hajaweza kudhibiti, ingawaje ni swala ambalo alikuwa ametia kipaumbele sana, lakini kwa sababu ya siasa ya kiundani ya Somalia inabidi ategemee siasa na basi kupatia Al-Shabaab nafasi ya udhibiti zaidi, kwa sababu vikosi viko humo vya mataifa tofauti tofauti havishirikiani, na ndio hivyo inakuwa ngumu sana kwa wadau hao wote kuweza kushughulikia swala la Al-Shabaab kwa sasa.
Meja Jenerali Kulayigye, wakati jeshi la taifa la Somalia mlipolikabidhi majukumu ya kusimamia usalama wake mwaka 2022, nchi nyingi hata za wafadhili zilikuwa na matumaini makubwa kwamba jeshi lile liko imara na linaweza pengine kujisimamia na kuleta usalama. Na kikosi cha Umoja wa Afrika vile vile mlikuwa mnayo matumaini kwamba wako imara hivi sasa, Wasomali wenyewe wanaweza kujisimamia. Lakini mambo ambayo yanaripotiwa hivi karibuni, na umetuthibitishia mwenyewe kwamba nguvu za Al-Shabaab haziwezi kupuuzwa. Umeyazungumzia makosa ambayo yamefanyika kwa mtazamo wako, ambayo inawezekana yameigharimu jeshi la Somalia kulifanya lifikie hapa lilipo sasa. Inawezekana Somalia ilikabidhiwa jukumu la kujisimamia usalama kabla ya kuwa na uwezo huo, au pengine Umoja wa Afrika ulishindwa kuona uwezo wa Al-Shabaab.
Kwanza kabisa, ukitazama shida ya Somalia, Somalia imekuwa bila serikali tangu mwaka 1991. Hivi majuzi baada ya miaka 31 ndio wameanza kupata chanzo cha serikali. Je, wewe mtu yeyote aliyetegemea kwamba kwa miaka 10 tu kishakusanya nguvu alikuwa anasimama wapi kufanya mkadirio kama huo? La pili, wafadhili waliweka kipaumbele fedha, na wakati zimepunguka kwao wakaona kwamba ni lazima tupunguze nguvu Somalia. Je, unapokuwa unakabidhi serikali mara kwa mara, baada ya miaka 5 wamekuwa wanapiga kura, wanapiga indirect, yani viongozi wanakongamana pale Mogadishu ndio wachague. Hii ilikuwa inaenda kuwa mara ya kwanza wananchi kwa ujumla kupiga kura ya moja kwa pamoja. Je, nani atapiga kura na atapigia nani? Ukisema watu wapige kura, lazima iwepo uhuru wa kutembea, wa kupiga mikutano ya wanasiasa kueleza mipango yao, wananchi kukadiria au kuangalia wanasiasa hao wakafanya uamuzi wa kuchagua ni nani kutokana na ujuzi ambao wamepata. Kwa muda huu wengi wanatafuta namna ya kuishi kutokana na hali ya usalama, alafu unawaambia wapige kura. Hivi spidi ya kasi hii, makimbilio yaliyopo ni ya nini? Kwa nini hatupatie wananchi wa Somalia muda wajijenge? Kizuri Wasomalia wanajua kufanya biashara, na ukiona kasi ambayo wametumia kujenga mji wa Mogadishu, mimi nawafurahia kabisa na waheshimu. Lakini kwa nini tunababaika kutoa msaada wa kijeshi, kutoa msaada ambao ulikuwa umeshikilia usalama uliowezesha serikali kuishi muda wote. Kwa kuwa mnasikia mnasema kwamba pesa ndio zimepunguka, lakini je, nguvu? Tulifundisha Wasomali hapa kijeshi, waliorudi nyumbani, wengine waliingia Al-Shabaab kwa ajili ya malipo, na nchi zingine zimejaribu, zimekuwa zinasaidia, lakini tusipokuwa na uvumilivu wa kubali serikali ya Mogadishu ijenge uwezo, tusipokuwa na uvumilivu kuona kwamba government agencies, yani vikundi vya kijeshi vya serikali kujijenga, iwe polisi, iwe ministries au wizara, tutakuwa tunajidanganya. Ndio kusudi naona sasa hivi tumepoteza askari ambao hatumepoteza kwa ajili ya makosa niliyozungumzia awali. Kwa hivyo maombi yangu, turudie tujenge jeshi la Umoja wa Afrika hadi idadi ambayo inaweza kushikilia Somalia kwa ujumla. Wakati huo huo serikali inakusanya nguvu, inatoa msaada.
Manake Meja Jenerali Kulayigye, ni kwamba hawa walioko sasa Somalia huamini kama wataweza kuishinda Al-Shabaab?
Sio kutowaamini, idadi ni kidogo, idadi ni kidogo dadangu, na waamini wamefanya kazi mzuri, tunajivunia na kazi zao, lakini ni wachache.
Umezungumzia kwamba kuna Wasomali ambao wametoka nje wamerudi nyumbani, lakini wako ambao wamejiunga na Al-Shabaab. Hilo umelisema.
Naam.
Lakini vile vile mtu anajiuliza uwezo wa Al-Shabaab ukoje, Meja Jenerali, na inapata wapi uwezo wa silaha kundi hili?
Unafaa kujua kwamba ugaidi kimataifa unaungana mkono. Unasikia Islamic State, unasikia Al-Qaeda in the Maghreb, unasikia wagaidi wako kila sehemu, na kuna serikali zinazojulikana kwamba zinapatia msaada wa gaidi, mnavijua. Kwa hivyo usishangae na huwa wanafanya ushirikiano. Kwa sasa hivi tunapozungumzia ugaidi huko kama East African Rift Valley, yani unatokea kule Middle East unateremka hadi kusini mwa Afrika. Mwingine ugaidi unatokea kule Sahel region unapitia Chad unateremka hadi DRC. Sasa je, iko kama unavyoona the arms of the Rift Valley, inakuonyesha kwamba kuna ushirikiano, kuna coordination, kuna peana msaada. Usifikirie au usitegemee kwamba ukiwa unapigana na wagaidi au ukiwa unapigana na non state actors ni kwamba utaweka ratiba kwamba kwenda kufikia mwezi ya Desemba atakuwa nimalizia hii kama mwenye analima. Hala hasha.
Sawa sawa. Pamoja na tatizo la Al-Shabaab kuwa la muda mrefu, nchi jirani za Afrika Mashariki na hususan Kenya, Uganda na Ethiopia, msaada ambao zimekuwa zikiutoa kuisaidia serikali ya Mogadishu kukabiliana na kundi hili umekuwa kwa sehemu ukitazamwa kwa jicho la tahadhari kidogo na Mogadishu. Itakumbukwa mwaka 2020 uliwahi kuibuka mvutano mkubwa na Kenya na Somalia ikidai Nairobi inataka kuingilia masuala ya ndani ya kisiasa na mshikamano wa Wasomali. Ethiopia hali kadhalika iliwahi kutuhumiwa na Mogadishu kwamba haina nia njema. Hapa nataka kuja kwako Dr. Likaka, nchi za Afrika Mashariki unaamini zinataka kuisaidia Somalia na zina uwezo wa kufanya hivyo?
Kwangu mimi naamini kwamba ziko na nia nzuri. Somalia iko na nia nzuri, Kenya iko na nia nzuri, kwa sababu wakati hata Kenya wanapoingia kwa ile Operation Linda Nchi walijaribu kukomboa mji wa Kismayu na baadaye tunaona jeshi likikwama. Ili tatizo hili ni kwa sababu Ethiopia ama Kenya hawana uwezo peke yao kuweza kushughulikia swala la kuleta usalama Somalia, kwa sababu kuna mwingiliano mkubwa sana wa mataifa mengine. Ikiwa Somalia itapewa nafasi ya wao kujadili mambo yao ya kisiasa na kijeshi, kumbuka kwamba hawana serikali, hawajakuwa na serikali ambayo iko na uchumi dhabiti wa kuweza kuwalipa hawa wanajeshi, na pengine mataifa haya ambayo ni majirani tena ndio wale ambao wanaweza kuwa wanafaidika kwa sababu ya mzozo uliopo mjini Somalia, na hapo inakuwa kwamba wanajipata kwa njia panda, kwa sababu kuangalia kwa mfano taifa la Kenya, wale ambao pengine wanahusika kwa kuweka investment hapa nchini Kenya, baadhi yao ni Wasomali. Wale wanahusika kwa mambo ya pesa kama zile za hawala, wako wanafanyia mipango mingi hapa Nairobi, na huenda kwamba Kenya haina nia nzuri ama haina nguvu kuweza kuona kwamba je, Wasomalia wataweza kujisimamilia vipi, waweze kujidhibiti, kwa sababu wale ambao ni cartels ama wale mabwenyenye ama wale wafanyabiashara Hawataki taifa hili liweze kujisimamilia kwa sababu wanafaidika kwa njia fulani. Kwa mfano, huduma za maji kwa sasa, huduma za mawasiliano, huduma za serikali kwa sasa zote zimeathirika, na baadhi ya mambo haya yanafanyiwa mjini Addis Ababa na mengine yanafanyiwa Nairobi. Ikiwa ndio haya mataifa mawili yako na nia nzuri, basi itabidi waweze kujitenga kabisa na wale ambao ni wandani wao ambao pengine wanafaidika kwa njia moja ama wanahujumu amani ambayo tunatarajia ipatikane kule mjini Somalia.